Iko hivi, usitegemee rafiki yako au mfanyabiashara mwenzako akawa mtetezi wako kwenye maisha. Halafu usipende kujieleza sana kwa marafiki kwamba labda hiki kitu sio changu au huyu mtoto sio wangu au huyu sio nini, kwa sababu wao wanatengeneza future, wanatengeneza picha yao. Umekana kitu kile au umemkana mtoto yule au umemkana mtu yule, kwa sababu hawakujui vizuri. Hakuna mama aliyeingia reba anayemkataa mtoto wake hata siku moja. Ila tu usipende kutegemea au kumwaminisha mtu ambaye hakuamini. Tena jaribu kuwa mbali naye, kwa sababu mtu ambaye hakuamini anaweza kukutengenezea mazingira mabaya sana kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, pia kwenye jamii inayokuzunguka. Kitu kingine, usipende kuwa mwazi kwa marafiki, ndugu na jamaa. Hao hao ndo adui zetu. Unakuta mtu uliongea naye kwa utani au wewe ni mcheshi, anageuza ule ucheshi wako anaufanya kuwa uchafu kwa wengine, au anatumia ule uongeaji wako kuwa vita kwa wengine. Ndugu yangu, ninakushauri kuwa makini na rafiki, kuwa makini na jirani. Sio wema, hatupendani. Mnaweza mkawa mnaongea lakini baadaye mnazungukana. Unaona? Kwa hiyo kuwa makini sana na rafiki. Rafiki sio mtu. Jirani ni jirani, lakini asikujue, msizoeane sana. Nimejifunza vingi kwenye maisha. Hakuna kitu kinachonichanganya sasa hivi. Panga mipango yako, tengeneza malengo yako, timiza ndoto zako, somesha watoto wako. Karibu nikutakie siku njema.